Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Kajala Masanja bwana, kwenye reality show ambayo anaifanya yeye pamoja na Paula, Behind the Grammy. Kajala Masanja bwana amezidi kuonesha kwamba Harmonize ni mtu ambaye amepoteza, ameharibu maisha ya Kajala Masanja kwa asilimia kubwa sana. Na Kajala Masanja bwana, kuna kipande hapa ambapo anadai kwamba Harmonize ameharibu, amesambaratisha marafiki wa karibu ambao walikuwa nao Kajala Masanja. Harmonize ameharibu familia ya Kajala Masanja. Harmonize amemtenga mbali Kajala Masanja na watu wake wa karibu ambao walikuwa wanamwamini, wanaaminiana. So sasa hivi Kajala anasema kwamba ana kazi nzito ya kuwarudisha wale watu ambao walikuwa wanapendana nao, walikuwa wanaaminiana nao before ya Harmonize ajaingia katika maisha yake, ili wamwamini tena, wampende tena, wawe karibu naye tena. Kitu ambacho anadai anajuta sana kuwa katika mahusiano na mtu kama Harmonize, kwa sababu anadai kwamba hakupata faida ila ni hasara tu kubwa ambazo amezipata bwana kutoka kwenye yale mahusiano. Nitakuwekea hapa tumsikiliza kwa ufupi, alafu nitakusogezea comment za watu wanasema nini.
Haya mahusiano yamenifanya nigombane na niwe mbali na watu wengi sana ambao mimi nilikuwa nawapenda na wao walikuwa wananipenda pia. So it's like naanza upya, yani kuwafanya watu wangu waniamini na kuwa karibu na mimi tena.
Unaona bwana, so yeah, ndo hivyo Kajala Masanja alivyo zungumza. Sasa comment za waja ni zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema, oh, anasema kwamba huyu dada anapenda sana kumwandama sana mtoto wa watu. Hebu muache mambo yake bwana. Muache na mambo yake bwana. Huyu akaja akasema bado anampenda Rajabu, kwa nini asimuongelee Baba Paula? Huyu akaja akasema kwamba amuongelee hata kwamba amuongelee hata Quick Rocka, maana kila siku Rajabu tu. Basi anaonyesha kabisa bado anampenda sana toto la Kimakonde. Huyu akaja akasema kwani haya maigizo kila siku ni Konde tu jamani. Huyu akaja akasema kwamba wanaendana. Anasema kwamba anakaa kabisa anajua kwamba Konde ndo content yake, ili jambo lao lifanikiwe. Kwa sababu kwamba Kajala ni kama mtoto kabisa. Je, unafanya jambo fulani ili kuwafurahisha wengine? Usikasirike waliokukataa kwa sababu umepata mpenzi na sio marafiki zako, kwa sababu rafiki yako anaishi nawe katika mema na mabaya. Kinyume chake, wao ndio walikufanya uachane na mpenzi wako kwa sababu hauko serious. Wewe Kajala Masanja, yani unaingia kwa mapenzi na Konde kama unaingia kufanya biashara. Anasema kwamba kufanya biashara pekee na kinyang'anya na kunyang'anya Konde mali zake. Ikiwa ni mapenzi huwezi sema hizo nonsense kama hizo kabisa. Kila siku Konde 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 alikununulia gari akamfungulia mtoto wako biashara, sasa ukasema hovyo kama hizo. I say. Anasema kwamba kuachika na kuachana na mtu sio shida. Anasema kwamba ikiwa hiyo reality show huwezi kufanya sababu kwamba ikiwa hiyo reality show siwezi kufanya kwa sababu unadhalilisha mtoto, lakini akaonyesha labda unadhalilisha mtoto wako na yeye pia na wewe pia. Jamani, alichokiandika huyu sidhani kama hata unanielewa, lakini najaribu kukusomea point point zero tazidaka. Huyu akaja akasema kwamba tunaona hapo ambapo ulivyo serious nao. Juma Lokole kila kitu kwako, kwamba Juma Lokole ndo kila kitu kwako, ni mshauri wako. Kumbuka ulisema alikusema vibaya sana, akaonesha ujinga wako mitandaoni. Sasa mmeachana kwamba sasa mmeachana na marafiki kwa sababu ya mpenzi. Alo, alichokiandika huyu. Yakaja akasema kwamba hebu rudi kwanza ukasome jamaa wangu, kwa sababu ulichokiandika hakifahamiki. Huyu akaja akasema jamani, aliyemuelewa niambie kwa ufupi. Huyu akaja akasema hivi nyie mnaosema hawaendani, kwamba mnaosema hivi, kwamba hivi nyie mnaosema hamwapendi watu, kwani nyie mliambiwa wanapendana?
Anasema kwamba na yeye hakupendi, imeenda hiyo, sijui maana gani huyu naye. Yakaja akasema uongo huo, ulikuwa unaishi vizuri tu. Yakaja akasema sijui umenielewa au alikuwa kwamba sijui umenielewa au alikuwa anaishi vizuri sawa, ndo watu wake wa karibu walikuwa hawaelewani. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema we bibi, wacha kumuongelea Harmonize kila siku bwana. Hivi akaja akasema hivi kwani hana baba mtoto wake jamani? Maana kila siku ni Harmonize tu, kama bado anampenda si aseme. Akaja akasema yani anataka pesa na Harmonize alishamjulia ndo kwamba ndio anamuonesha pesa, mate anamtoka kweli kweli, kijizi hiki. Akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kwani Kajala Masanja jamani ni mtu, kuna mtu alikulazimisha uwe na Harmonize. Mwingine pia akaja akasema nimegundua Kajala Masanja bado anampenda sana Harmonize. Sema tu walichangia mwanaume yeye pamoja na mtoto wake, so anaogopa aibu. Maana Harmonize alishakusahau, lakini wewe bado namuongelea kila kona. Yakaja akasema tamaa zake zilimponza mtu, mlishaachana, rudi kufanyaje au ni kutafuta nini? Anasema mwana kulifind mwana kuliget. Mwingine pia akaja akasema bora ungenyamaza tu kama Harmonize alivyonyamaza, kwa sababu kwamba hizo ndo faida za kudanga, tulia dawa ikuingie. Kwa sababu kwamba kwenda zako wewe, mwenzio hana time na wewe, kutwa unamwandama mtoto wa watu, sema bado unampenda na unalipenda guo la mtoto. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kubwa jinga, maneno yake kwamba maneno yake hajicheki kwa nini, anaongea jibu na swali analo. Mwingine pia akaja akasema Kajala Masanja ni mpumbavu kweli yani. Hata yeye hayo mahusiano amepoteza vitu vingi tu, maana akatukanwa sana kisa wewe. Anasema kwa hiyo wacha kujitetea upande wa kwako kwa upumbavu. Do.